Ni miongoni mwa yale yasema Mtume alayhi salam, na haya ni mazito sana, al-iktifau bil halal wal ibtiadu an makasib al haram, ni Waislamu kutosheka na machumo ya halali. Barakallahu fikum, ujiweke mbali na mambo ya haram, kufa na tai shingoni, kufa na hali ngumu uliyokuwa nayo. Wacha watu wakucheke, wacha waseme hana kitu, lakini usiikurubie mali ya haram, usiutamani muamala wa haram, usiitamani kazi ya haram, hata wakisikia vipi bwana mshahara mnono, jamaa wanamwaga marupurupu, fedha hazina mpango, jisemina vya ajabu ajabu tu, pesa yani ni pesa pale kwenye ofisi yetu, lakini jiofisi la kazi za haramu usitamani. Anayekwambia maneno haya msikitikie, aliye ni jahil, hadha min juhali, huyu ni katika wale wajinga wetu, mwenyewe achekelea adhabu. Kwa hivyo katika mambo ambayo tumeambiwa tuyachunge ni mambo ya kutosheka na halali na katu tusitamani haramu. Na ndio maana Mtume alayhi salam katika muamala wa haram aliyeukataza kwenye hadithi yake ni arriba, akasema riba zote za kijahilia zimeondoshwa, hazitakiwi, na akaanza kuvunja miamala ya riba kutoka kwa watu wake wa karibu, ikiwa akiwemo ammi yake, kwamba muamala wake wa riba kuanzia sasa ni batili, hauzingatiwi tena, atapewa pesa yake kamili, ile ziada hapewi. Hayo ameyazungumza Mtume alayhi salatu wassalam. Wa halalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha biashara akaharamisha riba. Alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, majitu yenye kula riba siku ya Kiyama, na ahlul ilmi wanasema kwenye makaburi yao wakati wanafufuliwa wataamka na kiwewe kama mijitu iliyopuswa, wanamzuka kama walioingiwa na sheitani, wakipiga makelele kwa sababu ya utamu wa fedha za riba zinawatokea puani. Sasa.